Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Mungu akubariki. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya mchungaji anayekuja sasa kuwasalimia. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ongeza makofi mengine tena kwa Baba. Nawasalimia kupitia jina la Yesu. Kama kuna watu waseme amina. Au nataka msalimie kwa jina la Jamhuri? Na sasa mbona mnanyamaza? Nawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Jina lililotuleta pamoja. Jina lililotukusanya pamoja. Jina lililotusamehe. Jina lililotupa kibali cha kuingia mbinguni. Jina lililokufanya uwe mwanakwaya mzuri. Jina lililokusababisha uponywe. Jina lililosababisha ulindwe. Basi lipigie makofi jina hilo kuu sana. Ndugu zangu, hili ndilo jina la kiajabu sana ambalo limetuleta pamoja sisi watu wa mataifa mbalimbali. Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Mungu akubariki sana mchungaji wangu. Ubarikiwe kanisa la Sayuni Kigogo kwa utumishi wenu mzuri. Pale kwetu panaitwa Temboni, madhabahu ya Ebeneza, panapendeza sana. Kifika sasa hivi panapendeza sana. Lakini ninyi mmekuwa sababu ya kupendeza pale madhabahuni kwetu sana tu. Sana tu. Nilichelewa kidogo kwa uchungaji kwa sababu Mungu amenibariki mwaka huu na mikutano mingi ya nje. Kesho naelekea Rwanda. Kwa hiyo nilikuwa naweka sawa pale nyumbani. Nilikuwa naweka sawa pale nyumbani. Lakini wiki mbili nilikuwa Kongo na baba nafahamu nilimwaga na aliendelea kuniombea. Kwa hiyo kwangu pia nasikia kumfurahia Mungu sana. Mtu wa Mungu sema amina. Nakaa unawaza, najua moja ya ili uendelee kumpenda Mungu, unakaa unawaza hivi wewe nawe ni nani? Sisi tunaoitwa mataifa, wewe ni nani? Sisi tunaitwa wa mataifa. Utakumbuka Yesu alisema siwapi chakula mbwa, sio? Alikuwa anazungumzia sisi wa mataifa, na yule mwanamke alikuwa ni mataifa. Siku zile kukiwa kuna boda, kabla Yesu hajasulubiwa kulikuwa kuna boda, kulikuwa kuna mpaka. Lakini huyu mwanamke alivuka mipaka na Yesu akasema hapana, huu sio wakati wa kutoa chakula changu kizuri kwa niwape mbwa. Sasa leo
Fanya uendelee kumpenda Mungu. Kaa ufikiri wewe ni nani hata uokolewe. Mimi nakaa nafikiri mimi ni nani hata eti nami niwe mtumishi wa Mungu. Eti nami niwe mtumishi wa ni nani? Kwa hiyo ninapoona hivi naongeza nati za kumpenda Yesu. Nasema tena, naongeza nati za kumpenda Yesu. Nasema tena, mimi naongeza nati za kumpenda Yesu.
Sina viwango vya elimu ambavyo vingenipeleka kwa mataifa, sina. Natoka kijijini ndani interior Dodoma kule ndani, na mpaka hivi ninavyoongea, nyumba ambayo ukiachilia ile ambayo nilijaliwa kumjengea baba, lakini iko nyumba ya kienyeji za Dodoma. Sasa mimi leo niwe mhubiri, ni neema ya Bwana tu. Nasema tena ni neema ya Bwana tu. Kwa hiyo neema hii usicheze nayo. Hebu tusome Matendo ya Mitume sura ya pili mstari mmoja tu wa 42. Msomaji, naomba mtu mmoja msomaji. Lakini pia tutasoma na Methali sura ya 8 na mstari wa 10 na Methali 23:23. Nikutajie tena Matendo ya Mitume 2:42, lakini Methali sura ile ya 8 mstari wa 10 na Methali 23:23. Msomaji, ngoja nianze kusoma mwenyewe Matendo ya Mitume. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Sasa tusome wote mstari huo kama nilivyosoma. 1, 2, 3. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Nirudie tena nisikie kutoka kwenu. 1, 2, 3. Tunalo fundisho mchana wa leo ambalo nimelipa kichwa linasema hivi: mambo manne, mambo makuu manne ya kuzayo uhusiano wako na Mungu. Mambo makuu manne ya msingi sana yanayokuza uhusiano wako na Mungu. Methali sura ya 8, aliyefika fundi mitambo, kuna jamaa kule anaonyesha maiki. Methali sura ya 8 mstari wa 10.
Kitabu cha Mithali mlango wa 8
Muongezee sauti.
mstari wa 10.
8 mstari wa 10, soma.
Pokea mafundisho yangu,
Pokea mafundisho yangu,
wala si fedha,
wala si fedha,
na maarifa kuliko dhahabu safi.
na maarifa kuliko dhahabu yenye sifa yoyote ya usafi. Turudie wote kwa pamoja, 1, 2, 3. Msomaji soma, alafu watu wasikie. Nataka tuseme wote tena.
Kitabu cha Mithali mlango wa 8 mstari wa 10.
Soma.
Pokea mafundisho yangu,
Pokea mafundisho yangu, tuseme wote. Sema tena. Aha.
wala si fedha,
Wala si fedha. Twende tena, msomaji.
na maarifa kuliko dhahabu safi.
Na maarifa kuliko dhahabu safi. Twende, ongeza tena. Methali 23:23, malizia msomaji.
Kitabu cha Mithali 23:23.
Ndiyo.
Inunue kweli
Inunue kweli. Twende. Naomba ongeza sauti, sema inunue kweli. Tuko wengi wapendwa, hebu sema tena, inunue kweli.
Sema tena, inunue kweli.
Wala usiiuze.
Wala usiiuze. Twende. Wala usiiuze.
Naam, hekima na mafundisho.
Naam, hekima na mafundisho. Rudia tena. Rudia tena. Hekima na mafundisho. Asante. Haujaisha?
Na ufahamu.
Wewe unasomaje sasa? Tuseme hekima na mafundisho na ufahamu. Hekima na mafundisho na ufahamu. Haya ni mambo ya ajabu sana. Nisikilizeni watumishi wa Mungu mchana wa leo. Mambo makuu manne yenye nguvu katika uhusiano wako na Mungu. Kanisa lilipoanza ulikuwa ndio huu msingi mkuu wa mambo manne. Mambo haya manne nimeyapa sura ambayo unaifahamu, ni sawa na mambo makuu manne ya mwanadamu au mahitaji makuu ya manne ya mwanadamu. Wewe mwenye suti nyeusi tuambie mambo makuu, mahitaji makuu manne ya mwanadamu. Wewe mwenye suti tuambie. Moja, mpe maiki. Si zingine ziko hapa. Mpe chapu chapu, simama tuambie mambo makuu manne, mahitaji makuu manne ya binadamu. Makuu manne ya binadamu. Moja, chakula.
Chakula.
Amepatia hajapatia? Chakula. Sema wote chakula. Sema tena chakula. Hata yule bwana aliyeshika mic, tunaona ile shangwe inatokana na nini? Chakula. Chakula. Kama kwenye maisha ya binadamu, wanadamu wamesema yako mambo makuu manne ya msingi, na namba moja ni chakula. Nani apinge habari ya chakula? Kuna rais gani duniani asiyekula? Kuna malkia gani duniani asiyekula? Kuna tajiri gani yoyote duniani asiyekula? Kuna mrembo gani duniani asiyekula? Hata wale wanaofanya makusudi ili waupunguze mwili bado wanakula, ila wanakula kwa kumaintain. Jambo la pili, makazi.
Makazi.
Tuseme wote makazi. Tuseme wote makazi. Hata hapa ninapoongea kila mtu katoka kwenye makazi yake. Ni kweli sio kweli? Huenda umepanga au umejenga, ni makazi. Kinachomata ni nini? Makazi, kwa maana ya malazi, sio maradhi, malazi. Hata kama shule si kweli, lakini najua kuna maradhi na malazi. Sasa nazungumzia malazi, tuseme wote malazi. Yaani mahali pa kulala. Mahali likiingia jua, unaingia humo ndani na watoto wako. Makazi, sehemu ya kutulia, ukala chakula chako, baadaye ukasema ngoja nikalale. Hilo ni jambo la pili kuu. La tatu
Nguo.
nini?
Nguo, mavazi, mavazi.
Mavazi. Sema mavazi. Sema mavazi. Kimoja kilichokusababisha upendeze ni kwa sababu umevaa. Ndio. Yaani kilichokusababisha uitwe handsome, We dogo, ni kwa sababu umepiga amepiga suti, mavazi. Sema mavazi, sema tena mavazi. Aisee, huyu mume huyu jamaa na mama, simama na kupigia saluti. Mama we saluti, we dada, we mkwe wangu we saluti we. Hebu mpigieni makofi huyo dada huyo, mpigieni makofi. Wapendwa, bwana, unikumbuka kwenye siku hiyo mimi mwenyewe nikufundishe nini? Yaani nimepiga pamba namna hii. Wewe dogo vipi? Nani kakufundisha kuvaa? Mama yake. Basi mpigieni makofi huyu mama. Mzaa chema. Haya. Mpigieni makofi na baba, maana amesema baba yake. Jambo la ngapi hilo? Sema mavazi. Hivi ulivyopendeza ni kwa sababu umevaa, mpendwa. Mambo makuu ya muhimu kwenye maisha ya mtu duniani kote. We ndugu, mkute mtu hana nguo, we ndugu, we ndugu. Hey. Na ndio maana kuna mahali huyu jamaa amesema sehemu ya malazi. Huko ndo tunaingiaga huko huko, lakini tukitoka ana tai imekaa mbele, na dunia yote inanipisha kwa sababu nimepigilia vitu. Jambo la nne,
Mawasiliano.
We ndugu, we shule umeenda kweli wewe? Tumkate Maxi, tusimkate? Tumkate. Hatuna mkata. Anazungumza mawasiliano ya juzi. Hata kuoa haowi huyu ndugu. Mpaka uje upige kura ya turufu. Lakini shilingi nimenyofoa ya kuoa. Wewe unatuambia mawasiliano. Mama mmoja aseme huku jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne. Uhai nini? Nimesikia huko. No. Kuna mtu amesema huku. Maji wapendwa. Maji. Maji. Haya ni mambo makuu ya msingi kwenye maisha ya mwanadamu. Mambo mangapi wapendwa? Maji. Hiyo ni nyongeza. Mawasiliano ni nyongeza. Hivyo ni extras. Nenda kaka. Pigieni makofi. Kama kwenye maisha ya kawaida tunahitaji mambo makuu manne, ndivyo yalivyo mambo ya kiroho. Unahitaji mambo makuu ya msingi manne tu. Michezo yoyote, wana michezo wowote, ili adumu vizuri kwenye michezo lazima azingatie mazoezi, azingatie maelekezo ya kocha. Maana kwenye michezo kuna sifa nyingi. Azingatie maelekezo ya kocha ama mwalimu, umo umo kwa wanachuo azingatie maelekezo ya lecture, umo umo azingatie maelekezo ya mnasihi wake. Huyu mwanamichezo kama ni mwanafunzi lazima afanye vizuri tu. Nazungumzia kudumisha. Jambo la mwisho kwenye mfano, nimemaliza kwenye mfano. Kanisa lilipoanza lilikuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Mnisikilize kwa makini. Kanisa lilipoanza lilikuwa chini ya kiongozi anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani mwa mitume Wanaoonekana kwa macho. Roho Mtakatifu akiwafundisha mitume, Roho Mtakatifu akiwashauri mitume, Roho Mtakatifu akiwaongoza mitume cha kusema. Oh, yale mafundisho ya kanisa wapendwa, pale mahali tuliposoma Biblia inasema kanisa likaongezeka kwa nguvu kubwa na mafundisho yakazagaa Yerusalemu nzima, hata ikawa tishio la kutisha mpaka viongozi wa dini wakashaki. Angalia Matendo ya Mitume, angalia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 5:28, msomaji.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 28.
Matendo ya Mitume, twende chapchap.
Akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu
Je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu
msifundishe kwa jina hili?
msifundishe? Anasema msiombee, msifundishe.
Msifundishe.
Kanisa naliuliza, hawa wazee wa dini wanakataza wasiwaombee, wasifundishe. Nataka kusikia watu wa Mungu jamani. Tena wewe asubuhi nimekunywa chai, mimi Jumapili huwa sili chochote zaidi, nimekunywa tu maji hapa na wala sijachoka. Nauliza, walikuwa wanawakataza wasiwaombee, wasifundishe, waombee, wasifundishe. Sema kwa nguvu, wasifundishe. Sema kwa nguvu, wasifundishe. Chochote unachokiona leo duniani, chochote unachokiona, maendeleo yoyote yamepita chini ya nguvu ya mafundisho. Tuna watoto wadogo kabisa wako primary, lakini sasa ni vingunge wa uchawi. Ngoja nirudie hiyo hamjaisikia. Watoto wako primary, lakini ni vingunge wa ushirikina. Wamefundishwa na nani? Na bibi. Wamefundishwa na nani? Na mama. Na wachawi wanatumia triki hii mapema. Nakwambia hivi, tumeshakutana na hizo kesi, mtoto wa primary ni kingunge. Sema fundisho. Rudia nyuma yangu, sema fundisho. Fundisho lina nguvu, lenyewe huwa linaingia kwa ndani kwenye mishipa ya fahamu, lina nguvu fundisho. Mtoto huyu, hebu kaa chini hapo hapo, rudi, inuka tena, aka. Wangapi wameona mtoto? Wangapi wameona mtoto? Inuka tena. Ngoja, hawajakuona vizuri. Njoo hapo mwanangu, usiogope. Hebu kaa. Inuka tena. Kaa. Wangapi wamesense something? Mama mmoja niambie, amegundua nini? Umegundua nini? Njoo, njoo, njoo. Umegundua nini? Hebu simama tena. Simama tena. Haya, kaa. Njoo, njoo, njoo tuambie, umegundua nini? Umegundua? Simama tena. Haya, kaa. Aha.
Mimi nimegundua kwamba ni mtoto mzuri na mtii, anatii anachoambiwa, alafu alivyokaa pia amekaa kwa kujistiri.
Mbona unaeleza maelezo mengi? Umegundua nini?
Mimi nimegundua kwamba ni mtii, maana anatii anachoambiwa.
Kwenye sasa kwani hapa nimemwagiza nini? Si nikukaa tu. Kwa sababu kukaa nako ni kutii. Au huyo hajagundua kitu. Njoo. Amejitahidi kujenga. Njoo. Wewe umegundua nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amesifiwa sana.
Gundua ni fundisho.
Fundisho. Pigeni huyu mama makofi. Fundisho. Fundisho gani?
Sababu unapomwambia kaa anakaa, unapomwambia simama anasimama.
Hivyo na wewe sasa unaenda. Fundisho gani? Njoo, njoo, pigeni makofi, amefanya vizuri. Njoo, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka hata mimi nilivyokuwa mdogo, mimi nimelelewa na dadangu. Nilifundishwa kaa chini, mtoto unapokaa watakiwa ukae kwa jinsi alivyokaa hivyo Messi. Mimi nimegundua kwamba Messi amefundishwa kwamba unapokaa chini unatakiwa ukae kama hivyo, sio unakaa kama mtu mzima unanyosha miguu. Unatakiwa mtoto akae kama hivyo alivyokaa Messi.
Bwana umeweka manyongeza kwa watu wazima. Akae pale huko. Akae. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mrudi. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, mpigie makofi mtoto huyu. Maana yake huyu mtoto amefundishika namna ya kukaa, namna ya kukaa, hajikalii. Hajikalii tu.
Yaani wewe ungekuwa unanielewa huyo hapo, ungemwambia huyo wako huko, ungemwambia hivi kaa hapo, ungeona. Yaani yeye angejikalia.
Lakini huyu, pigieni makofi. Lakini mpaka amejua namna ya kukaa. Maana yake nini? Fundisho. Anaambiwa unapokaa mtoto uwe unakaa hivi, unakusanya nguo zako, unajisitiri, lakini hii nyingine hii
Mpendo wa
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia mambo haya msingi sana. Kanisa liko hovyo, kanisa liko hovyo, limekosa mambo ya msingi, mafundisho. Ndiyo maana Suleiman anasema hivi, pokea mafundisho mwanangu, wala sio fedha. Pendwa, nisikize katika jina la Yesu. Fedha ziko ndani ya mafundisho, fedha ziko ndani ya kumjua Bwana. Kila kitu unachokitaka chote kiko ndani ya mafundisho. Haleluya! Kila, oh my God, my Lord, kila kitu kiko ndani. Pokea mafundisho, mafundisho. Kanisa likadumu, likadumu katika mafundisho. Hebu niende nielezee kwa uchache tukamalize tukaachana. Kanisa namba moja, walidumu kwenye mafundisho. Maana yake nini? Wote walipata fundisho moja. Kudumu kwenye mafundisho maana yake wote walipata fundisho kwa pamoja. Wote.
njoo tena rafiki yangu uliyepiga suti, njoo. Mimi napenda sana kufundisha kwa mifano. Njoo tena.
Mimi naamini huyu jamaa ameenda shule, hata kama tu huyu jamaa mimi naamini ameenda shule. Kwani kwenda shule sikumaliza darasa la jamani? Hata kama aliishia la nne kama mimi. Kwani kama niliishia la nne nilienda shule sikwenda shule? Ngoja. Kama niliishia la nne nilienda shule sikwenda shule? Kwani tofauti ya aliyemaliza chuo kikuu na mimi darasa la nne na mimi najua kusoma, tofauti iko wapi? Nikikuta hapa pameandikwa mbwa mkali, ninaona sio? Kwani nahitaji kusoma mpaka chuo kikuu mbwa mkali usipite? Tungeongeza yale mahitaji mengine, tungesema pia elimu bora. Sasa tukomee yale. Ninaamini mwanafunzi mzuri wote tumepita shule. Bwana, wewe nasikia ulipokuwa shuleni, wewe ulikuwa unasoma unaingia darasani kwa mwezi mara moja. Hivi unaonaje mtoto anayeingia shuleni kwa mwezi mara moja na hawa wanaoenda mfululizo wako sawa?
Hapana.
Sema kwa nguvu.
Hapana, hawapo sawa.
Narudia tena, mtoto wanaoenda shuleni mfululizo, hata kama ni kwa viboko aende, na huyu anayekwenda kwa mwezi mara moja, wako sawa?
Hapana, hawapo.
Nauliza wandugu, wako sawa? Kuna shule yoyote itamruhusu mtoto huyu hata kufanya mitihani? Nimeshaamua kesi. Baba mmoja wa Kiislamu akasema, mchungaji, naomba uniende kwa mwalimu mkuu, mwanangu anakaribia kumaliza shule, wafanye mitihani darasa la saba, niombee mwanangu afanye. Nikaenda kwa mwalimu, akasema, mchungaji, tuheshimiane. Nikasema wewe, akaniambia tuheshimiane na iheshimu taaluma yako. Unajua uchungaji ni taaluma. Wangapi wanakubali ni taaluma? Pigie Bwana Yesu makofi, alafu pigie na mchungaji wetu makofi mazuri. Asema na iheshimu taaluma yako. Naomba nikuulize mchungaji, mtoto huyu akafungua faili lake yule mtoto, anasema angalia mwaka huu, angalia na mwaka jana. Huyu mtoto mwaka jana alijitahidi, kwenye mwaka mzima alikuwa na miezi mitatu, mwaka huu ana mwezi mmoja. Huyu namuingizaje kwenye chumba cha mtihani? Unanitakia mema mchungaji, tuheshimiane mchungaji. Ulimi ulikuwa huu. Na swali langu ni mtoto anayeingia shuleni kila siku na yule anayekuja kwa kuchelewa, kwa kupoteza poteza, wako sawa? Hii ndio tafsiri tunaposema walidumu kwenye nini? Walidumu kwenye nini? Rudia kwa nguvu, walidumu kwenye nini? Rudia kwa nguvu, walidumu kwenye nini? Ili umjue Mungu, ili umjue aliyekuokoa. Mafundisho. Tunaposema walidumu kwenye mafundisho, nimesema moja, andika, walipata mafundisho wote pamoja, walikuwa wanafundisho wote pamoja. Kama siku zile mitume waliamka wanafundisha utoaji, wote kanisa lilijua maana ya kutoa. Kama tuko pamoja, sema amina, mtu wa Mungu. Kama waliamka mitume wanasema leo tunafundisha maana ya ushirika, fellowship. Ngoja niulize wanakwaya. Mwalimu yuko wapi mwanakwaya? Mwalimu wa kwaya. Njoo. Chap chap kimbia. Nataka nikuulize kwenye kwaya yako, mimi ni mwanakwaya wako. Nakuja kwa mwezi mara moja. Alafu Jumapili nataka na mimi niimbe hapa kwenye stage. Unasemaje?
Siwezi kukuruhusu kwa sababu
Kwa nini? Wewe mimi ni mwanakwaya.
hauhudhurii kwenye mafundisho.
Wewe mimi ni mwanakwaya.
Walichokipata wenzio.
Wewe mimi ni mwanakwaya. Mmesikia condition hizo wapendwa? Oh! Walidumu kwenye mafundisho, wakawa unity. Kama ni suti, wote walikuwa wamepiga suti kama hivi. Wote. Yaani wewe bwana, baadaye uniachie hii suti. Nafikiri itanitosha. Haleluya. Walidumu wote kwenye mafundisho. Kama alikuwa wamefundisha habari ya maombi ya kufunga, wote walikuwa wanajua. Na ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari nafikiri wa 4, Biblia inasema Herode akamkamata Petro na wengine baadaye akamua Yakobo, akamkamata Petro, anangoja ile siku tena baada ya siku kwa mchinje. Biblia inasema hivi, kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi, milango ilifunguka, ikufunguka. Kanisa semeni, ilifunguka, ikufunguka, kwa sababu walikuwa wako na ushirika. Kwenye ushirika manake nini? Manake vitu vyote vilikuwa vyote, kila kitu.
Nafsi.
Mchungaji ametangaza harusi, ametangaza hajatangaza? Kwa nini awaeleze? Na yule aliyempa hiyo naye ni mchungaji. Asiwamalizane wawili tu, wamalizane tu wawili.
Kwa nini anaeleza? Kama mchungaji ana ushirika, ana ushirika. Sikiliza, kuna tofauti ya muumini na mshirika. Andika hiyo pointi. Kuna tofauti ya muumini na mshirika.
Hapa tunazungumzia ushirika. Ushirika. Muumini ni ile step yako ya kwanza ya kumpokea Yesu, ambayo ndio inadumu maisha yote, unaitwa umemwamini Kristo.
Lakini kama umempokea Kristo, hauji kwenye ibada.
Kuna idara ya wamama iko hapa inaitwa WWI.
Kama wewe ni mama hauji kwenye
WWI. Kila wenzio wakija kwenye W, niko kwenye biashara zangu. Wenzenu mimi na biashara. Wewe. Wenzenu mimi na biashara. Niwaulize, huyu mama yuko kwenye ushirika wa WWI hayupo? Yupo hayupo? Nauliza yupo hayupo?
Yesu alisema asiyekusanya pamoja na mimi yuko kinyume na. Kwa hiyo ushirika maanake ni kushirikiana mambo yote. Kama tuko pamoja niambie haleluya. Kushirikiana kama kuna mambo mazuri.
Biblia inasema lieni na wanao furahi na wanaofu.
Mahali penye keki tunakula wote, mahali penye mama fulani anaumwa tunalia wote. Akisimama anasema namshukuru Mungu, oh, wa mama nilipowaambia tuliomba mambo yamekwenda vizuri. Watu wanapokea, wanamshangilia Bwana kwa sababu jambo lilitendeka kwenye ushirika. Mwanamke njoo kwenye ushirika wa wamama, njoo kwenye ushirika wa ibada. Kwenye ushirika mchungaji anakuja amejaa matiti yako ya kunyonyesha.
Yaani leo tuna washirika. Kwanza kwenye eneo hilo hana sifa ya kuwa mshirika. Nisikilizeni. Kama asubuhi unaamkia kwa mtume na nabii, ukijua hapa ibada ya hapa ni saa fulani, au baada ya muda fulani imeenda, ukienda kwa mtume fulani uko nako kwa, yaani mshirika mmoja, huyu sio mshirika, huyu muumini anakuwa na makanisa 7 kwa siku. Huyu ni mshirika. Na wauliza huyu ni mshirika? Na wauliza huyu ni mshirika? Ngoja huja njoo tena wewe bwana uliyepigilia suti, njoo. Njoo. Njoo, come come please. Huyu ni mwalimu. Wewe mama njoo, uliyeshiba siku, njoo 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 njoo. Njoo kimbia chacha. Huyu hapa ni mwalimu. Na wewe dada njoo hapa. Wewe hapo njoo hapa. Na wewe binti njoo hapa, jipangeni. Na wewe pande la mtu simama. Chap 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 chap, wapendwa, muda muda. Yesu alifundisha kwa mifano. Huyu mwalimu wa shule ya Mikoroshini. Huyu ni mwalimu wa shule ya Gereji. Huyu ni mwalimu wa shule ya Mwembeni. Huyu ni mwalimu wa shule ya Kawe. Huyu ni mwalimu wa shule ya Kigamboni. Hizi ni shule tofauti. Hizi ni shule tofauti. Ngoja njoo. Huyu mtoto nimemwandikisha kwa huyu mwalimu. Shule ya wapi? Mtoto huyu ameandikishwa shule ya Mikoroshini. Mtoto huyu anatoka hapa nyumbani anakwenda shule hii. Huyu ni mwalimu, sio mwalimu? Anafundisha, afundisha. Huyu jina la huyu liko kwenye shule ya mwalimu. Mtoto huyu anarudi nyumbani anaenda kwenye shule ya nani? Ya Milikimu. Huyu ni mwalimu, sio mwalimu? Na huyu ni mwanafunzi, sio mwanafunzi? Anaingia darasani, anatoka hapa Wakati wa mitihani. Niambie mwalimu, mtoto wewe anafanya mtihani? Anafanya mtihani?
Hapana.
Kwa nini?
Yuko kwenye hii shule lakini
Mbona huyu ni mwalimu na huyu ni mwalimu na huyu ni mwalimu? Kwa nini asifanye mtihani?
Kwa sababu hadumu kwenye shule aliyoandikishwa. Kwa sababu hadumu kwenye shule.
Kwa nini hafanyi mtihani?
Kwa sababu sio shule yake aliyoandikishwa.
Si shule zote za msingi. Wewe mwalimu Mikoroshi, mtoto wako inafika wakati wa nani? Yuko kwa mwalimu Ndugumbi anafanya mtihani hafanyi? Hafanyi. Kwa nini? Sio mshirika. Kifupi, huyu hayuko registered kwenye shule ya huyu ndugu. Huyu kweli ni mwalimu, ni mwanafunzi kabisa, lakini wakianza kupekua hayu. Yesu anasema hivi, na kila mtu ambaye hataonekana kwenye kitabu chake cha uzima alitupwa kwenye lile ziwa. Kwa hiyo lazima uwe mshirika hapa kwa Laizer. Naomba mkakae, wapigieni makofi watumishi wa Mungu. Lazima uwe mshirika hapa kwa Laizer. Haleluya! Lazima uwe mshirika hapa. Unayeshiriki ujenzi, unayeshiriki mambo yote mazuri na mambo yanayojitokeza, mshirika. Mwambie jirani yako mshirika, unayeshiriki mambo yote kwenye madhabahu moja, kwa mchungaji mmoja. Mchungaji wetu anaitwa Laizer. Mbona wengine hamtaji? Inaonekana nyie sio mchungaji wenu. Mchungaji anaitwa Laizer. Mwambie kaa hapa hapa, mwambie acha kuzurura siku ya mitihani. Mwambie siku ya mitihani mbingu hazitakujua. Nakwambia kwa neno la Bwana, walidumu, walidumu kwenye ushirika, walidumu kwenye ushirika. Sasa leo nimejisikia mimi nimejisikia. Hatupigani hoja. Wakati naomba usalimie wageni. Mimi natoka kwa mchungaji Laizer. Mchungaji Chambogo ni rafiki yake sana, naona nije sali hapa. Mimi pale kwangu tukimaliza tu kwenye benchi. Tukimaliza tu. Wageni wote, shemasi leta soda. Na pale kwangu kuna chakula cha pamoja, mleteni sahani ya mlo. Wakati tunakula na kulia, mniambie habari za nyumbani. Sasa nimesema tunakulaga usiamini. Maana naona watu wametoka mbali. Nakwambia pale kwetu tuna mlo. Hivi wamemaliza muda huu saa ngapi? Vijana wameingia mitaani kuhubiri, na waambia mtarudi kula baada ya kazi. Haleluya. Wengine imewekwa, imepandishwa. Maana sisi wenyewe tuko gorofani. Tutanyakuliwa mapema kuliko nyinyi. Kwa hiyo saizi sufuria linapanda la chakula kizito. Nakaa naambia wenyewe, ulisema umetoka wapi kwa rais? Ulimwaga? Ulimwaga. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa lazima liwe na nidhamu. Mwambie jirani yako lazima uwe na nidhamu. Mwambie lazima uwe na nidhamu. Mwambie kama unafundishika na mchungaji lazima uwe na nidhamu. Walidumu, mwambie jirani yako walidumu. Sema walidumu. Sema walidumu. Oh, nitafutie mchezaji yoyote unayemsikia duniani ambaye hadumu chini ya kocha wake. Nitafutie. Nitafutie mchawi yoyote ambaye hakuwa chini ya kocha, hakuwa chini ya mwalimu. Jambo la ngapi?
Nasema walidumu katika ushirika, hakuna aliyekuwa na mambo yake binafsi. Waliambatana, walitambuana kwa vipawa walivyopewa na Roho Mtakatifu na kushirikiana kama mtu mmoja.
Sisi nimeona wazee walipita kuweka mikono. Sasa mimi ukija kwangu ati mpaka nije nijue kipawa chako, sio leo.
Sema haleluya. Sema haleluya. Wangapi wananielewa? Mwambie jirani yako, dumu kwenye ushirika. Kama ni WWI dumu. Kama ni kwenye kwaya dumu. Kila kitu ni kudumu, ni kuhakikisha upo.
Ndio maana nimesikia taarifa nzuri, mchungaji
Anawapongeza kwa ajili ya mkesha. Jipigieni makofi tena watumishi wa Bwana, maanake mnaonekana mko vizuri, mdumu kwa kila kitu cha madhabahuni kinachosemwa. Haleluya. Jambo la tatu, walidumu kwenye kumega mkate. Maanake nini? Hakuna aliyekuwa na njaa ya kivyake, aliyekuwa na uhitaji binafsi. Ni shoti, hakuna aliyekuwa na uhitaji binafsi
anatembea na aliye peke yake. No. Kisoma Matendo ya Mitume sura ya 6, kile chakula nilichokianzisha kanisani ndio kiko Matendo ya Mitume ya 6. Lakini hata kulipotokea manunguniko walikuwa wote wako pale pale. Ndio maana mitume wakanoti mara moja, wakasema tuweke wahudumu wenye sifa hizi, na watu wanajuana
kwa vipawa. Walipopiga kura akapata Stefano, kwa sababu wanajuana kwa vipawa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wanajuana watu kwa vipawa.
Kwa hiyo kama ilikuwa ni njaa walikuwa wote pia, kama kilikuwa ni chakula walikuwa wameshiba wote. Kwa pamoja, kwa pamoja, kila kitu kilikuwa katika ushirika wa pamoja. Jambo la nne na la mwisho, walidumu katika maombi.
Hapa ndio penye msingi, maombi. Walidumu katika maombi.
Maana yake nini? Hakuna aliyepata tatizo likawa ni jambo lake binafsi.
Hakuna aliyekuwa analia mwenyewe peke yake. Wote walijua,
walileta taarifa. Inapokuja taarifa kwa mchungaji, mchungaji anasema jamani, tuwe kwenye maombi kwa ajili ya ndugu yetu mama fulani yuko kwenye jambo fulani. Ninaamini mambo yanafanyika hapa, si yanafanyika, yanafanyika.
Maana yake mchungaji anaelewa maana ya ushirika.
Anasema mama fulani amepata tatizo fulani,
mama fulani amelazwa, tusimame tumuombe. Mtoto fulani yuko hivi, mtoto, yani hakuna tatizo lililowakuta likawa la mtu binafsi. Yote kwa sababu wao ni mwili wa Kristo, wote walikuwa pamoja katika ushirika wa mambo mema, katika mambo ya namna yoyote, wote.
Mwisho, mambo yako mengi sana. Maombi yalifanya kanisa kukua, kuongezeka, kuwa imara, kuenea kwa kasi, kasi ya kiungu, mpaka wakuu wa dini za kienyeji wakawa tishio.
Maombi yalifanya kanisa likue.
Lakini leo kuna imani feki zimeanza. Njoo uombewe, njoo uombewe. Nilikuwa Kongo juzi, hey. Siku 8 nilikuwa na mchaka mchaka mwanangu. Si vijana wanasemaga hivi, si? Ukianza kusema Baba Mungu asante ukawabariki, unaona mkono hewani, amina. Bwana kutana na watu wako, amina. Yaani wao ni kuitikia tu, kuitikia. Kwa hiyo hata ukiwatukana ule ndani ya maiki utasema tu amina.
Mimi nakwambia, sio mambo yanayoendelea. Pokea, pokea, upokee nini? Upokee nini? Kwa sababu zipi? Kwa sababu zipi?
Hey.
Yaani nitakiwa nilikokotole wiki nzima ili somo.
Walidumu wapendwa wangu, Matendo ya Mitume sura ile ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 4
Matendo ya Mitume sura ya 4. Hebu angalia mstari ule wa, nenda mstari wa nje. Mstari wa 23. Soma mstari wa 23.
mstari wa 23.
Hapo juu wamewatisha na nini na nini na nini na nini. 23 soma.
Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na
Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na viongozi wa dini.
wakuu wa makuhani na wazee.
Ndio hao hao.
Nao waliposikia
Nao waliposikia, nao waliposikia, nao waliposikia, haleluya, haleluya, wakampatia Mungu sauti zao kwa pamoja,
wakampazia kwa moyo mmoja.
kwa moyo mmoja. Wapendwa, mimi sijui kama kuna watu humu ndani mnaenda kuanza kula leo, hamtoki leo, hamtoki. Soma tena.
Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja,
Wakampazia Mungu sauti zao. Ngoja, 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 ngoja. Akampazia, wakampazia. Nauliza, wakampazia, akampazia. Nauliza wanaume, wakampazia, akampazia. Wakafanyaje? Wakafanyaje? Maana yake walikuwa zaidi ya mtu mmoja. Kingine
wakisema
wakampatia sauti zao kwa moyo, kwa moyo, wapendwa, kwa moyo.
mmoja.
Maana kwa fundisho moja la maombi. Sasa hapo, lakini angalia yale maombi yanayoombwa na timu. Angalia maombi yanayoombwa na timu. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 4, chap chap.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 4.
Chap chap.
Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne.
Nenda mstari wa 5.
Basi Petro akalindwa gerezani
Nenda mstari wa 6.
hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango.
Soma, soma, soma kwa kasi mpendwa. Soma mstari wa 7.
Mara malaika wa Bwana akasimama.
Soma mstari wa 8.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Rudi mstari wa 3.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Watatu. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachu. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani.
Natafuta ule mstari anasema kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Mstari wa ngapi? Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi.
Mstari wa 5.
Watano, safi kabisa.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi
Ndiyo. Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
kwa ajili yake.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Njooni pamoja tuombe. Hamtaki kuitikia. Njooni pamoja tuombe. Mafanikio yako yako tukiomba pamoja. Mafanikio yangu na ya kwako, njoo tuombe pamoja. Wakati mwingine tukija hapa, mchungaji anasema kila mtu aseme shida yake. Tunaomba ya mtu mmoja mmoja, tunaomba kama kanisa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nasema tena, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi jambo hili, mambo haya manne, hebu nimalizie andiko kwa kasi. Mambo haya manne yatakiwa yatendeke chini ya mtu anaitwa mwanafunzi, sio muumini. Nimesema muumini ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mambo haya yanawahusu sana watu wanaoitwa wanafunzi.
Wanafunzi nimetoka kuelezea. Hakuna mwanafunzi ambaye anasoma ameandikisha Ndugumbi anasoma Mikoroshini. Mshirika mmoja pale kwangu kanisani akaondoka. Alipofika huko Mikoeni wakamkabidhi na ushemasi. Watu pale kwangu alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Kwanza ni mtu wa ibada ya Jumapili kwa Jumapili. Ni mtu wa ibada ya Jumapili kwa Jumapili. Na kutoka na kufanyia kazi ni stationary. Na kutoka na kufanyia kazi ni dakika 10 tu kufika kanisani. Lakini miaka yote sikumbuki ibada ya Jumapili, ibada katikati alifika mara ngapi? Kwa hiyo mshirika tu wa kawaida. Tu ibada ya Jumapili kwa Jumapili. Alipohamia huko ile kanisa aliposalimia, tunatoka kanisa la EGT kwa mchungaji Chambogo, Jumapili iliyofuata wakampa ushemasi ili kumfunga kamba. Naenda wapi sasa shemasi? Nimekaa baadaye nikamuita, mwanangu, mbona huonekani kwenye ibada? Sina papara. Mwaka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nikamuita. Akasema mchungaji, nasali kule wapi? Nikamuuliza, wewe by profession ni mwalimu? Ndio. Mwanao huyu anaitwa Dani. Hivi mwanao ameandikishwa shule fulani, anasoma wapi? Akaitaja shule. Je, mwanao akihamia akawa anasoma shule ya Mbezi, unaonaje, ana kibali? Anasema wala hana kibali. Kwa nini? Anasema taratibu za wanafunzi lazima awe amesajiliwa. Sasa wewe hapa anafundisha wanafunzi na mbingu zinajua wewe ni mwanafunzi, umehamiaje kanisa jingine bila kuniaga? Nikuandikie barua. Nikamuuliza mwanao akitaka ahamie shule nyingine unafanya? Sema tufanye process zote. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tusimame. Mambo mengine ngoja niache. Lakini unahitaji kuwa mwanafunzi. Mwambie jirani yako unahitaji kuwa mwanafunzi. Mwambie jirani yako unahitaji kuwa mwanafunzi chini ya mchungaji Laizer. Mwambie usiwe kirukaruka njia. Mwambie uwe mshirika. Mwambie uwe mshirika. Oh, na vipawa vya Mungu tutaviona kwa namna ya pekee na ya ajabu sana. Mchungaji atagundua vipawa. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. Hebu tuna tukamwabudu Mungu, tukamshukuru Mungu, tukaachane. Inua mikono yako juu. Mwimbaji, mwimbaji, mwimbaji mwanangu.
You are Yahweh.
Ndio.
Yeah, you are Yahweh.
Ndio.
You are Yahweh.
Inua mikono yako juu.
Yeah, you are Yahweh.
Funika macho yako. Bwana alitufia msalabani.
You are Yahweh.
Mathayo 28:19 mpaka 20. Anasema mkawafanye watu wangu kuwa wanafunzi, na mkawafundisha yote.
Alpha and Omega. You are Yahweh.
Inua mikono yako juu.
You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. You
Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba mbele za Bwana, fungua kinywa, omba kwa jina la Yesu. Fungua kinywa, omba mwenyewe. Korabasakata. Mitume na manabii wa kweli, kutatoka wachungaji hapa, kutatoka walimu wa neno hapa, kutatoka vipawa hapa. Bwana ameamuru baraka mahali penye umoja. Ameamuru baraka mahali penye umoja. Ameamuru baraka mahali penye umoja. Bwana awaponye. Bwana awaponye. Bwana liponye kanisa lako. Likusanye kanisa lako Yawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Kori masaka yando, likusanye Roho wa Bwana. Wamama njoni pamoja, wamama lieni pamoja, wamama ombolezeni pamoja, wamama ombolezeni pamoja. Msimseme mtu yoyote vibaya. Ombolezeni kwa ajili ya huyo mama, ombolezeni kwa ajili ya ndoa ya huyo mama. Wamama ombolezeni, ombolezeni. Hakuna aliyelia peke yake, hakuna aliyeomboleza peke yake. Kanisa lilikuja pamoja. Wababa njoni pamoja wote, wababa njoni pamoja, njoni pamoja, mlie, lieni pamoja na nyumba nyingine. Kori basi. Nawaambia hivi, hakutadumu mambo yoyote mabaya. Nawaambia kwa neno la Bwana, hakutakuwako roho ya umasikini. Nawaambia kwa neno la Bwana, magonjwa hayatatenda kazi, maana shetani anajua akiingia atapigwa kwa umoja. Hakuna atakayelia peke yake. Usilie peke yako, usilie peke